Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Lulindi mkoani Mtwara, Jerome Dismas Bwanausi amerejea CCM akitokea ACT Wazalendo, huku akisema ya kwamba licha ya kwamba alitimkia ACT bado hakuwahi kurudisha kadi ya CCM na alitembea nayo na kuingia nayo ACT ikiwa mfukoni mwake wakati wote, kwa kuwa aliamini siku moja atarudi CCM. Bwanausi amesema miongoni mwa sababu zilizomfanya arejee CCM ni utendaji kazi wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo ndani ya siku zake 100 tu akiwa madarakani zimeonyesha mafanikio makubwa.
Wazalendo kwamba mwisho wa mimi kuwa ACT ni leo na kuanzia sasa ni mwanachama wa CCM.
Karibu sana.
CCM oye! Bahati nzuri nilipokwenda nilijua huenda nisikae muda mrefu. Kadi yangu ya CCM bado ninayo. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu ninayo na bado nitaendelea kuwa nayo.
Na leo tutakusajili.
Asante sana. Nilikuwa ACT Wazalendo kuanzia mwaka jana, lakini bila kushawishiwa na mtu yote nimeamua kurejea kwenye chama changu, Chama cha Mapinduzi. Na kikubwa ambacho kwa leo ninayo furaha kubwa, lakini ni jinsi pia viongozi wa chama wa wilaya na wana CCM wenzangu walivyonipokea kwa shangwe na kuonyesha kwamba bado kumbe na wenyewe walikuwa wanaona shida kwa mimi kwenye vyama vingine. Kwa hiyo nimewashukuru sana, nawashukuru sana kwa kunikaribisha, na mimi nataka niwahakikishie kwamba nitakuwa mwaminifu kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, na kukitumikia vizuri ili tuhakikishe kwamba chama kinasimamia ilani ya CCM, ya utekelezaji wa CCM, lakini kumsaidia mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa chama cha. Sababu ambazo zimenifanya kwanza, katika siku 100 ambazo Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa, ameonyesha ukomavu mkubwa na uwezo mkubwa wa kuliongoza taifa, lakini pia ni jinsi ambavyo amepokelewa na wananchi wa Tanzania. Watu wengi wana matumaini naye sana, na mama ameonyesha kabisa siku 100 ameanza vizuri, na kila mtu anaona kabisa kwamba mama anafaa kuliongoza taifa bila shida yoyote. Lakini la pili ni kwamba nilikuwa kule, lakini ukweli ni kwamba ACT Wazalendo na vyama vingine vya upinzani havina mfumo mzuri wa kichama ambao unauona kabisa kwamba ni mfumo ambao unaelekea kulichukua dola. Kwa hiyo sina imani kabisa kama kuna chama chochote cha upinzani kinaweza kuchukua dola nchi yetu, kwa jinsi ambavyo CCM imejipanga vizuri na ina mikakati, ina mizizi, ina wanachama wa kutosha na kinaongozwa katika msingi wa vyama vinavyotakiwa kuongozwa hapa duniani. Baada ya kustaafu kuwa mbunge, baada ya kumaliza ubunge wangu jimbo la Lulindi, nitaendelea kuwa mwanachama wa kawaida, wa CCM wa kawaida ambaye nitaendelea kulipia michango, nitaendelea kukihudumia chama changu, na pale popote nitakapohitajika kusaidia, nipo tayari kusaidia.
Ndugu Bwanausi amejieleza ipasavyo kwamba nini kilimshawishi. Nadhani ilikuwa ni bahati mbaya tu, labda aliondoka kwa hasira au hakupata ushauri yakinifu kwa watu wapenzi wake, akaamua kwenda ACT, na sasa hivi amerejea. Sisi tumempokea kwa sababu ni mwanachama wetu. Mtoto mpotevu alikwenda, lakini amerudi. Amejua kwa kwenda kuomba radhi, ndio maana amerudi CCM. Na sisi tumempokea kwa mikono miwili, tutashirikiana naye. Huyu ni mwanachama halisi wa Chama cha Mapinduzi.